Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration na site ambayo tulianza nayo tangu msingi. Watu ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa nini ambacho tunafanya. Tunakuwa tunaanzaga kuchukua content kuanzia chini mpaka nyumba inapokuwa imekwisha. Kwa hiyo hii ni site ya Sofu, walio wengi mnaitambua hii site, lakini leo tumemaliza kazi, naweza kusema tuna kama asilimia 90. Asilimia zilizobaki ni chache sana, kwa maana ya kwamba bado kufunga mkanda wa juu kwa maana ya rinta na kupiga top coat. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumefika level ambayo tunaweza kusema naweza nikaionyesha nyumba yote kuanzia nje mpaka ndani, na hii video usikatishe katikati, kwa sababu nitaizunguka nyumba yote, nitakupa information mbalimbali kuhusiana na hii nyumba. Baada ya hapo nitaingia ndani ili uweze kupata information za ndani pia. Kwa hiyo sasa hivi tuzunguke nje, ndio maana nakwambia usikatishe katikati, kwa sababu ni mjengo ambao una mambo mengi sana, una decoration nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kitu, lakini pia ukihitaji ramani inapatikana. Kwa hiyo sasa hivi tuzunguke nje nyumba nzima, alafu tutaingia ndani. Tukianza na hapa ambapo unapopaona, hii ni hapa ni mbele. Hapa ni mbele ambapo kutakuwa kuna baraza kwa hapa. Kuna baraza fulani ambayo tutaidesign hapa ya nje ambayo itakuwa ndio baraza ya ukuta wa mbele, yani sehemu ya mbele. Na tukija huku ni ubavuni. Huku ni ubavuni ambapo kuna madirisha mawili. Madirisha haya hapa, hii ni dining ambayo dining tumeweka ina madirisha mawili, madirisha makubwa ya kutosha kabisa ambayo ni hili hapa na hili hapa. Lakini ukija kwa hapa pia kuna dirisha. Hili ni dirisha la jikoni ambapo tutaingia ndani, nitakuelekeza. Kuna jiko na store ambayo store yake ni hii huku. Hili ni dirisha la store. Lakini pia unaweza ukajiuliza hizi nguzo ni za nini? Hizi ni nguzo ambazo baadaye yanakuwa ndo gata zake za kumwaga maji nje, lakini pia ni kwa ajili ya urembo kwa maana ya decoration. Na ukija huku, huku ni uani, kwa maana hii ni baraza ya uani ambayo pia narudie kwa watu ambao wananifuatilia kila siku watanielewa. Tulianza na hii ngazi, nilielezea uzuri wa hii ngazi za kumwaga. Ni ngazi fulani ambazo zinakuwa pana, lakini pia ni nzuri, ni ngazi za kisasa kabisa. Na ukiangalia baraza ya huku uani ni baraza fulani ambayo iko vizuri sana, ni baraza kubwa. Kwa hiyo ukiweka baraza kubwa alafu ukaweka ngazi zikawa ndogo, nyumba inakuwa inapoteza muonekano. Kwa hiyo nikajitahidi kudesign ngazi ambazo zitakazoendana na baraza yenyewe. Kwa hiyo tuna ngazi ya kutosha, tuna ngazi ambayo unaweza ukafanya jambo lolote hapa kwenye hii ngazi. Ni ngazi fulani ambayo imemwagika pana, lakini pia ina step za kutosha, step nzuri. Kifupi ni ngazi fulani ambayo imenyoka sana. Na mlango wa uani ni ule pale, kwa maana kwamba ule mlango utakuwa na access ya kuweza kutoka huku uani na ukaja ukafanya mambo mengine. Na kama unavyoona ile eneo kwa nyuma huku tumetoa almost karibu mita 4. Hizi mita 4 kwa maana ya kwamba huku ni shughuli zote uani zitakuwa zinafanyikia huku. Kwa maana ya mashimo ya choo utaweka huku, ukihitaji kufua, lakini pia unaweza ukatengeneza mabanda ya kuku, hata mabanda servant quarter unaweza ukaweka huku. Na ndio maana tunaacha distance kubwa. Na sisi ujenzi wetu tukifanya ujenzi, kama una eneo la kutosha, tutajitahidi tukufanyie arrangement nzuri ya eneo lako. Sasa moja kwa moja twende huku pia. Hiki kipande unachokiona kina dirisha hii ya chooni ambayo ni toilet public, lakini hii ni dirisha ya chooni pia ambayo ni master yake ndio hii hapa. Na huku nako kuna chumba ambacho na chenyewe nayo ni master bedroom, dirisha lake hilo hapo. Lakini pia hiki chumba ni kina choo, kwa maana ndio maana nimesema ni master. Na uzuri wa hii nyumba, kila chumba kina choo ndani. Na tukija hapa, hii ni studying room, ni dirisha la studying room, kwa maana ya kwamba unaweza ukafanya ofisi, unaweza ukafanya studying room, mambo yote yanapatikana hapa. Ukija hapa, hiyo vumilia ili tuweze kwenda sawa. Hapa kuna mlango. Huu mlango niliuelezea kwenye video ambayo iliyopita. Huu mlango ni chumba master hiki. Ni master ambayo unaona dressing room yake hiyo hapo na choo chake kile kule. Huu ni mlango ambao unampa baba mwenye nyumba access ya kuweza kutoka nje, kwa maana hapo unapopaona tunamdesignia balkoni yake, atakuwa na baraza yake. Kwa hiyo Tukiachana na mlango wa barazani, tukiachana na mlango wa uani, father house mwenyewe ama mother house mwenyewe atakuwa na access ya kuweza kutoka nje na mlango wake private kabisa, ambao atakuwa anapoa hapa, anaweza akasoma gazeti, akanywa juice, yani akabarizi, kwa sababu pia baraza itakuwa ipo juu sana. Na hii ni dirisha lake la chumba hiki cha master kubwa, ana madirisha mawili na jingine hili hapa. Kwa mpaka hapo nadhani tumerudi tena kwenye muonekano wa mbele na tupo kwenye ile view ya mbele kabisa. Sasa niingie ndani mdau wangu. Huku ndani ndio kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Wewe kama mtu ambaye unafanya ujenzi, wewe kama mtu ambaye unadili na ujenzi, wewe kama mtu ambaye unatarajia kujenga nyumba ya ndoto yako, na maanisha nyumba ya kuishi na kupata usingizi mzuri na ukasema una nyumba mjini, hii inakufaa sana. Karibu. Hapa ni sitting room. Ukiona sitting room yetu ina madirisha mawili, na dirisha hii hapa na dirisha hilo hapo. Lakini tuna milango miwili mikubwa. Hii milango miwili mikubwa, huu mlango huu hapa unaenda dining moja kwa moja. Yaani ukiingia hapo umeenda sehemu ya kupata msosi. Na ukiingia pale unaenda kwenye korido ambayo itakupa access ya kuweza kwenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo sisi kwanza moja kwa moja twende vyumbani. Hapa niliposimama ni korido. Lakini kwenye hii korido ambayo nimesimama inanipa access ya kuweza kuingia jikoni na inanipa access ya kuweza kuingia chini huku ambapo ndio kuna vyumba vingine vya kulala ambazo ni master nyingine, lakini inanipa access pia ya kuweza kuingia kwenye master bedroom ya Mshua. Na ukiangalia master bedroom ya Mshua ina kama kikona hivi, tumeweka hiki korido ili awe na usiri, yani kusiwe hata kama akiwa kule anafanya mambo yake na nini, hata kama mlango amejisahau kufunga, kusiwe na mtu ambaye atakayekuwa labda anapita. Ndio maana kuna ukuta na yeye tumemfungia. Kwa hiyo ukiingia moja kwa moja hapa unaingia chumbani kwa Mshua. Hapa ndio chumbani kwa Mshua. Hiki ndio chumba chake. Ni master bedroom ambayo sio kubwa sana lakini inamfaa. Na ule mlango ambao nimezungumzia ni huu hapa. Huu ni mlango ambao yeye atakuwa anatoka yeye kama yeye akiwa chumbani kwake, aidha hataki kukutana na movement za wanae, aidha hataki kutoka kule uani, kwa anataka ku stay peke yake, ana stress zake, anahitaji kuzimaliza na gazeti ama na juice ama na kinywaji chochote ambacho yeye anapendelea. Anatoka hapa anakutana na balcony huku ya peke yake, na kuna kuwa huku hii balcony yake inakuwa imezungushwa labda balcony ya glasi ama ya bomba, lakini inakuwa haina uwezo wa kutoka, labda uruke. Kwa hiyo hatakuwa na mtu ambaye anaweza kushirikiana naye kwenye jambo la hii balcony yake. Na nilieleza kwenye madirisha kule, hii ni dressing room yake. Hii ni dressing room yake, ni dressing room kubwa ambayo inamfaa kwa matumizi tu ya kawaida. Ni choo chake ambacho ni master yake ndio hii hapa. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo tume arrange vizuri master ya Mshua. Na tukitoka kwenye master ya baba mwenye nyumba, nirudi tena sitting room, ambapo hapa sitting room utanipa uwezekano wa mimi kuingia kwenda dining. Sasa hapa ni dining ambayo unaona ni dining kubwa, na kama unavyojua mambo ya kula yanakuwa mara nyingi yanakuwa yako opposite kidogo, yanakuwa yako pamoja, yani yanaendana. Kwa hiyo hapa nikiwa dining nina uwezo wa kuja jikoni. Hili ni jiko unaloliona. Hili hapa ni jiko, ni jiko kubwa ambalo hili jiko linakwenda linaishia hapa kwenye huu ukuta. Huu ukuta utapanda, kwa maana huu ukuta sasa kutakuwa kuna mlango kwa hapa ambapo huu unavyouona tushaukata. Huu mlango, sogea karibu hapa. Huu mlango utakuwa ni mlango ambao hii ni special kwa ajili ya store. Ukiangalia ni store fulani kubwa ndefu, kwa maana hapa unaweza ukaweka chochote, kitu chochote unaweza ukakiweka humu ndani, magunia ya mkaa, maviazi, manini. Yaani ni store ambayo inabeba chochote kile ambacho unaweza kukiweka. Dirisha lake ni hilo hapo. Kwa hiyo unaweza kuweka mlango hapa au unaweza ukaacha usiweke mlango, lakini jiko lako ni hili hapa. Na jikoni kuna milango mitatu. Kuna mlango huu wa kwenda dining, kuna mlango wa kwenda corridor ambao pia unaweza ukatokea sitting room au kwa Mshua, lakini kuna mlango pia huu hapa. Huu mlango ukipita unakuwa unaenda vyumbani, huku kuna room mbili, au unaweza ukaenda huku. Ukija hapa, hii ni toilet public.
ambao ukiangalia vizuri toilet public yake ina korido yake. Yaani huku tumefunga, hakuna njia. Kwa hata mtu akiwa anajisaidia huku anakuwa yupo private sana, huwezi kujua kinachoendelea. Kwa hiyo ana korido yake ambao ni toilet public kubwa tu ambayo ina nadhani unaiona ina nafasi ya kutosha. Kwa maana una mgeni, una nini, ni mtu ambaye hawezi kuathirika na swala la choo kwa kusema kwamba choo kinabana ama nini. Lakini ukiwa unatoka moja kwa moja ukija kwenye hii korido ambapo hapa kuna mlango, utakuwa una face kule sitting room. Kwa hiyo unapita, aidha unaweza ukapitia sitting room moja kwa moja ukashuka huku, unaweza ukapitia jikoni. Kwa hiyo kuna kona nyingi ambapo ukija hapa sasa utakuwa kuna korido pia inaenda hivi. Hii korido nayo iko peke yake, inajitegemea. Ambapo ukiingia kwenye hii korido, chumba chako cha mkono wa kulia ambacho ni hiki hapa ni master bedroom. Hii inakuwa master bedroom, ambayo master bedroom hii choo chake ni hiki hapa. Choo chake ni hiki hapa, ambayo ni choo tu standard kwa matumizi ya kawaida kinatosha. Nadhani kama unavyoona chumba kinakuwa na ukubwa huu. Lakini pia ukitoka opposite kuna ambayo nilieleza, hii ni studying room ama ofisi. Unaweza ukafanya studying room. Hii chumba kina matumizi matatu. Unaweza ukafanya studying room, unaweza ukafanya ofisi, unaweza ukafanya chumba cha ibada. Kwa sisi Waislamu unafanya chumba cha kufanya, kwa sababu chumba cha ibada mara nyingi kinakuwa ni chumba special, haviingii viatu, havifanyi nini, hawaingii watu wa ovyo ovyo. Hata kwa Wakristo pia inawafaa, lazima wawe na chumba chao cha kufanyia ibada. Kwa hiyo moja kwa moja pia ukija huku unakutana na master nyingine ambayo ni master ya tatu sasa, ukiachana na ile master kubwa ya mshua ambayo choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo hii nayo ni master bedroom. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaona tumeviarrange hivi vitu, tumevipangilia kwenye mpangilio mzuri na wenye kupendeza. Kwa hiyo ukihitaji ramani kama hii, ukihitaji mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, unaweza ukatupigia kwa simu namba 0659877756. Narudia tena 0659877756. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Lakini pia kuna namba ya kupiga simu kawaida ambayo ni 0769394548. Kuna kitu sijakimaliza huku ambayo ni baraza ya uwani. Nikiwa hapa jikoni ninakuwa na uwezo wa kwenda uwani ambapo ni hapa. Nakutana na baraza ya uwani ambayo inanitoa huku uwani na kuweza kufanya mambo yangu yote. Shughuli za mama wote zinafanyikia huku. Ngazi za kutosha kama ambavyo unavyoziona. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo imepoa sana. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Kama bado hauja subscribe, fanya subscribe, lakini pia usisahau kulike na kucomment.